Sana. Kuna mtu mmoja akaniambia baada ya kuwa amekaa pembeni, baada ya dhoruba za dunia, akakamatika, akasema, Mungu akinirudisha nitafanya kuliko. Sasa wewe usije ukasubirishia huko, usije ukasubirishia huko. Tunaona kina Mwasilini anakwenda huko, anarudi kwa KCC, anakwenda hana wasiwasi. Karibuni praise team, jana walitupeleka vizuri sana, pika suti kali sana asubuhi. Sasa kuna wengine jana hata Jumapili hukuwepo, pole nakupa pole. Na wakati wanaimba tutasimama wote, tutaimba wote. Leo ni siku ya kuimba, si ndio wapendwa? Asante sana.
Bwana aseme na wewe kuhusu mwaka huu. Mwaka ulioisha kuna mambo mengi ambayo ulifanya bila mkono wa Bwana, na labda ulijiamulia peke yako bila kumshirikisha Bwana, lakini Bwana amekupa neema tena, umeingia mwaka huu mwingine. Hii ni nafasi nyingine na sio nafasi ya kuchukulia kirahisi. Watu wengine wanaweza kusema na wewe, lakini sio kama Mungu anavyoweza kusema na wewe. Atasema na wewe rafiki yako, lakini sio kama Mungu anaweza kusema na wewe. Akisema na wewe mume wako, sio kama Mungu anaweza kusema na wewe. Sema nami, sema nami, useme na moyo wangu Bwana. Sema nami, sema nami, useme na moyo wangu Bwana. Sema nami, sema nami, useme na moyo wangu Bwana. Sema nami, sema nami, useme na moyo wangu Bwana. Sema nami, sema nami, sema nami, useme na moyo wangu Bwana.
Bwana, tarehe 1 hii na kuendelea, sema nasi, sema na mioyo yetu, sema na maisha yetu, sema na njia zetu. E Bwana, ninawainua watu hawa mbele zako, wanawake kwa wanaume. Ninakuomba 2024 ukawe mwaka wa baraka kwa watu hawa, ukawe mwaka wa neema kwa watu hawa. Bariki kazi zao za mikono, bariki ibada zao, bariki utumishi wao. Bwana, nainua afya zao mbele zako. Maadui wa afya, magonjwa, naenda kuyafungia nje kwa jina la Yesu Kristo. Waongoze watu hawa katika amani, katika utulivu, katika mibaraka yako ambayo umewawekea. Isafisha njia yao. Nainua biashara zao mbele zako, nainua ajira zao mbele zako, nainua masomo yao mbele zako. Wape watu hawa busara, wape watu hawa hekima, ambaye una uzima wetu, wewe ambaye una afya zetu, wewe ambaye umeshikilia mafanikio yetu. Asiwepo hata moja ambaye hatafanikiwa kiroho na hata kiuchumi. Wasaidie Mtakatifu. Naliombea kundi hili, nalikabidhisha kundi hili mikononi mwako kwa sababu ya wema wako. Tembea nao, tembea na idara zote za kanisa hili, tembea nao, tembea na mashemasi, tembea nao, tembea na viongozi wa idara, tembea nao, tembea na wachungaji wa kanisa hili, tembea nasi, tembea na wanafamilia wote, asiwepo mtoto wa kupotea katikati ya wanafamilia hao. Ninawaombea watoto wa kike, ninawaombea watoto wa kiume, ninawaombea wazazi wakawe wema katika malezi yao. Tazama Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako tarehe 1 hii, siku hii ya pekee ambayo umetupa, na libariki na kulihimidi jina lako. Ni katika jina linalopita majina yote, jina la Yesu Kristo. Tazama, nimeomba na kushukuru. Kila mwenye mwili aseme amina. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Naomba nitoe salamu zangu kama ifuatavyo. Kwanza, tunamshukuru Mungu kwa kutuvusha salama 2023. Tumpigie Mungu makofi. Kama nilivyoomba, namuomba Bwana atupe mwaka mpya wa amani na wa mafanikio kiroho pamoja na kiuchumi. Lakini tatu, hakutakuwepo na uchumi mzuri tusipojipanga vizuri na kufanya kazi kwa bidii sawasawa na neno la Mungu kwamba asiyefanya kazi na asile, na asiyefanya kazi kwa maneno mengine hawezi kuwa na uchumi mzuri. Kuna ndugu zangu wafanyabiashara, kuna ndugu zangu wafanyakazi waajiriwa, kuna ndugu zangu wanafunzi. Naomba niseme siri ya matokeo bora ni mipango mizuri na utekelezaji wa mipango ambayo umejiwekea vizuri. Naomba niseme kwa kumalizia, panga vyema wewe mfanyabiashara, wewe mfanyakazi, lakini wewe mwanafunzi, panga vyema kuanzia sasa tarehe 1 Januari 2024 na tekeleza vyema mipango yako, na matokeo yake utavuna mafanikio. Hata kanisa hili tutakapoamua kupanga vyema kama ambavyo tumeketi kwenye vikao vyetu vya bodi, tumepitisha mipango yetu ya mwaka huu 2024, na kalenda itawekwa muda si mrefu ubaoni ili tuweze kufuatilia. Nataka nikwambie, tunapopanga vyema na kutekeleza vyema yale ambayo tumejipangilia, nataka niseme KCC na wana KCC Na wana Tabora na Watanzania kwa ujumla, tutavuna mafanikio. Hakuna mipango, hakuna mafanikio. Hakuna utekelezaji wa mipango, hakuna mafanikio. Kwa hiyo tuzingatie mambo hayo na Mungu atatusaidia. Kauli mbiu ya kanisa letu 2024. 2024 ni mwaka wa kutumika zaidi. 2024 ni mwaka wa kutumika zaidi ndani ya kanisa letu. Tujipange kutumika zaidi, tuangalie mahali ambapo hatukufanya vyema 2023, tuingize kwenye mipango yetu, tutekeleze, lakini tutumike zaidi. Kila mshirika atumike zaidi. Tutumike zaidi kwa utoaji, tutumike zaidi kwa kuhubiri Injili, tutumike zaidi kwa kupanda makanisa, tutumike zaidi kwa kwaya kutunga nyimbo mpya, tutumike zaidi kwa kusaidiana sisi kwa sisi, kila mtu akaona haja ya kumsaidia mhitaji. Katika mwaka huu kwenye kalenda yetu tumejiwekea siku ambapo tutawatazama wahitaji wa ndani na wa nje. Kutumika zaidi mwaka 2024. Naanza 2024 ni mwaka wa kutumika zaidi. 2024.
Mstari wa 26, neno la Mungu linasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Hilo andiko upande wa salamu za mwaka mpya naomba kuwasilisha kwenu nyote. Wa siku hii ya leo, mwaka mpya kwa kanisa, una kichwa kisemacho Bwana anataka nini kwako? Bwana anataka nini kwako, haswa mwaka huu 2024. Bwana anataka nini kwako haswa mwaka huu 2024. Sikilize kwa makini. Natambua kwamba hii ni siku ya familia, kwa hiyo nitawaachia mapema sana. Ni kwamba tu kwa sababu ya ule mkesha hatukuwahi kuja, lakini siwapeleke zaidi ya saa 4:30 tutakuwa tumeondoka hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Kichwa cha ujumbe kunasema Bwana anataka nini kwako 2024. Maandiko tunapata katika kitabu cha Mika sura ile ya 6 mstari wa 6 mpaka mstari ule wa 8. Yusuf,
Gani
nimkaribie Bwana na kitu gani?
na kuinama mbele za Mungu aliye juu?
Na kuinama mbele za Mungu aliye juu?
Je, nimkaribie na sadaka za kuteketezwa
Je, nimkaribie na sadaka za kuteketezwa
na ndama za umri wa mwaka mmoja?
na ndama za umri wa mwaka mmoja?
Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume
Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume
au na 10,000 za mito ya mafuta?
au na 10,000 za mito ya mafuta?
Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu,
Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu,
mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu?
mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu?
Ee mwanadamu,
Ee mwanadamu,
yeye amekuonyesha yaliyo mema,
yeye amekuonyesha yaliyo mema,
na Bwana anataka nini kwako
na Bwana anataka nini kwako
ila kutenda haki
ila kutenda haki na kupenda rehema
na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu
na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako.
na Mungu wako.
Katika neno hili nikueleze kwamba hili ni swali kuu ambalo Mungu aliuliza kwa wana wa Israeli.
Amewatendea mambo mema wana wa Israeli, amewatoa utumwani Misri wana wa Israeli, akawaongoza kwa wema wake wana wa Israeli hata kuelekea katika nchi ya ahadi ambayo amewaahidi wana hawa wa Israeli. Amewalinda kwa mengi, amewalisha mana. Walipomlilia alijitokeza kuwasaidia, alifanya mambo mengi kwao. Na ni kawaida mtu mwenye akili nzuri, mtu mwenye ufahamu mzuri, akitendewa ni lazima ahangaike kwamba atoe vipi shukurani zake. Na mstari wa 6 mpaka mstari wa 8 tunaona haswa mstari wa 6 mpaka wa 7 mahangaiko ya wana wa Israeli katika mioyo yao.